Eh, simu yako ni- Nikuchulie.
Ndiyo.
Hamna, inuka wewe mwenyewe.
Sasa unaniuliza kazi gani? Eh?
Hmm?
Unaniuliza kwa sababu gani? Ulikuwa unanipima au?
Hamna, nimejifikiria mara mbili.
Ndio basi kanichukulie deki.
No, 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 no. Msusi hatumwi.
Ndakupa zawadi.
Eh, ukienda saluni unamwambia mtu akakununulia vitu.
Kazi ninayo leo.
Shaenda saluni wewe kazi yako kusuka, kama unahitaji kitu msusi yeye haimuhusu.
Sasa kwa unashinda kukusuka ukaona.
Shaenda saluni, sijasema tu saluni ya kusuka.
Ulimsindikiza nani?
Hawezi, unasema saluni, kwani wanaume hawana saluni kweli jamani?
Hapa kinyozi umtumaji?
Mtumaje kinyozi kama akakununulia kitu.
Eh?
Inauma.
Eh, kuna muda na
Naona hujainuka, simu mpaka imekata.
mimi si nikajua unanitania unaenda.
Ah, mimi ni mtani wako.
Eh, jamani.
Hebu tulia basi. Yaani kazi hii ni nyepesi sana, lakini wewe utaifanya iwe ngumu. Ndio ushukuru, wanaume wengine wakifanya hivi ujue unavunja kikoba. Hey, ukiona kikoba kinavunjwa ndio huyo.
Sasa utaje kama mimi navunja kikoba?
Sasa maanake kama sijui, maanake nia yangu ni njema kabisa hapa.
Kama unafanya kwa moyo mmoja.
Kabisa.
Sio kwa ajili ya kikoba.
Kuna nywele zinafungana fungana, sijui wa
Eh.
huku huku kama hapo mwishoni kabisa. Hivi na nyinyi wanawake mkienda kusuka kwa msusi ambaye ni mpya, yani waga mnapata wasiwasi?
Eh.
Ah, yani kitu waga napata wasiwasi kama kunyoa kwa kinyozi mpya.
Na hujui kama atakukosea.
Yani sometimes unaweza kuwa unampa maelekezo hadi anakasirika.
Una
Hapa nichonge hivi, hapa sio. Na yeye anaanza kukasirika. Sasa na wewe hutaki nywele zina zitoke vibaya. Unajua bora wanawake unaweza ukafumua, ila wanaume nywele ikishanyolewa mpaka iote sasa.
Hapo kweli.
Ni kazi tunamaliza sasa hivi kabisa.
Mm.
Sasa ndio hivyo. Mimi nasuka hivyo unaigamia mbele, sijui mimi nifanye. Nimekumbuka ile mimi niliyosema kwamba mbona unainua?
Uh-uh. Ndio sema.
Niliyosema kwamba wanandoa kwa alisema ilisemaje ile? Ah, yule alisema kwamba jina lako likifika mezani kwetu umeisha.
UBUYU.
Oho.
Kwamba kama ulimchungulia yuko sehemu fulani, sasa hivi utamkuta yuko sehemu fulani. Hapo kuna sehemu amekaa na anaumia.
Yaani nyingine zilishaanza kufumuka, kwa hiyo nazizungusha tu kwa vizuri.
Mm.
Yaani kama Wamasai niko faster.
Ah.
Nasuka Kilimanjaro hapa.
Ah.
Nini kitunguu? Simu yako inaita baby.
Haya, acha niende. Akipeleka kuamka huyo anavioja jamani. Na mtu anapomcheka hivi anaweza kama ni yeye naomba muelekeze hebu.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wanaume na wanawake, wakina nani wanaohusika na mambo ya UBUYU wanaopenda zaidi?
Wote. Kama unataka ujitoe wanaume mpende huyo.
Wanaume sikiza kazi.
Wanaume sio kwamba wanapenda ubuyu. Ni kawaida wanaume wanapenda ubuyu.
Eh?
Ila sasa inapotokea mke wako anakupa ubuyu na ukaonekana hausikilizi huo ubuyu, hapo ndo tatizo linapoanza.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mwanaume mwingine anajua yeye anakuwa hapendi kusikia habari za ubuyu na nini. Sasa tena
Hebu hata nikutizame. Ehe.
baby, acha hizo. Nataka useme kama mimi huwa napenda kusikiliza ubuyu.
Ha.
Nataka nikwambie, sikiliza pointi yangu bwana.
Eh, sawa sawa sawa.
Wakati mnaanza labda kuingia kwenye, kikawaida wanaume huwa kikawaida, lakini sasa hiyo appetite ya ubuyu na kupenda kusikiliza inakuja kwa sababu wanawake ndio wanaikuza.
Mm.
Kwa mfano, wewe ukaja na ubuyu,
Mm. Mm.
ukaanza kuutoa ule ubuyu kwa pamoja, si ndio?
Mm. Mhm. Mm.
Mimi nikawa sisikilizi au sionyeshi support, unajisikia vibaya. Yeah.
Mm.
Sasa ukijisikia vibaya, mwanaume naye inabidi okay, anaanza kuwa na kama anakusikiliza, lakini ubuyu ni mzuri.
Eh.
Ubuyu ni mzuri, japo alikuwa hapendi,
Mm.
lakini ubuyu kwa sababu ni mzuri, anaanza kuwa interested kidogo, anaanza kusikiliza, anasikiliza kwanza, pili, mwezi unaanza baada ya muda naye unakuta anapenda ule ubuyu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwamba mtu yule appetite ya kwanza kupata ubuyu inatokana kwamba hujapata msingi. Hata wewe mwenyewe mfano, kuna kipindi ulikuwa unanipa ubuyu, mimi nakuwa kama nimechizi sasa, mbona kama unisikilizi?
Mm.
Unaelewa?
Mm. Mm.
Serious tu.
Ehe, nikumbushe.
Ulikuwa unasema mbona kama unisikilizi? Mbona kama usikilizi? Sasa ili mtu usijisikie vibaya, mimi inabidi nikusikilize. Sasa huku kusikiliza mara kwa mara ukinipa ubuyu, mimi mwenyewe naanza
Ni chaji.
mimi mwenyewe naanza kuwa napenda ubuyu, na hapo ndipo wanandoa wengi wanaanza, wanaume wengi.
Mhm.
Nitakupa mfano mmoja. Mfano kwanza, wanaume huwa hawapendi hata ionekane wenyewe wanatoka. Kwa hiyo mwanaume hawezi kaanza kumwambia "Ngoja nikupe umbea." Hamna, wanaume wanapenda. Kwa hiyo ukitaka hata kumpa ubuyu, mwanaume anataka useme umpe habari. Kwa hiyo mimi nahitaji habari, sio ubuyu. Unaelewa? Kwa hiyo ukishasema hivyo, yaani mimi mwanaume naweza kusikiliza umbea kweli? Labda unipe habari. Eh? Kwa hiyo ndio hivyo, wanaume wanazoea ubuyu. Sikatai watakuwepo wanaopenda, yani ile mmekutana yeye anapenda, lakini wengi nadhani wanazoea kulingana na kuzoeshwa na wake zao, kwa sababu bila shaka wewe unafahamu kwamba wanawake bila ubuyu hawaishi. Kweli
Jamani, jamani,
kweli, nakwambia mimi mwenyewe sio mpenzi sana wa ubuyu.
unapenda ubuyu bwana, tulishakuzoesha.
Eh,
Alafu tu nikwambia nikupe ubuyu, alafu na kuna ubuyu nitaka nikupe.
ubuyu gani? Huo ni ubuyu ni sasa tatizo sio kama naita ubuyu, kumbe ni habari ya msingi ambayo tunatakiwa tujue kama familia.
Unaona sasa, ni ubuyu kama ubuyu.
Ili kuanza.
Na ubuyu kweli, alafu serious.
Yaani